Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Karibu tena kwenye taarifa zetu. Kurejea kwa kundi la wanamgambo wanaoogopwa la ALSHABAAB kumezua hali ya hofu nchini Kenya kama ilivyoweza kuripotiwa kwenye gazeti la Nation la Jumatatu Juni tarehe 26. Wanamgambo wanaoshukiwa kuwa wa kundi la ALSHABAAB hivi karibuni wamefanya mashambulizi tofauti na kusababisha hasara ya kusikitisha ya vifo vya zaidi ya watu 20. Mashambulizi haya yametokea zaidi katika kaunti za mpakani za Garissa, Wajir, Mandera na kaunti ya Lamu ambazo ziko kando ya mpaka na Somalia. Kuibuka tena kwa ALSHABAAB kumeibua wasiwasi mkubwa kuhusu kujiandaa kwa usalama wa Kenya, hasa wakati nchi hii inapanga kufungua tena mipaka yake na Somalia. Ukaribu wa mashambulizi kwenye mpaka huo unadhihirisha haja ya dharura ya kuimarishwa kwa hatua za usalama ili kuzuia upenyezaji zaidi wa kundi hilo la itikadi kali la ALSHABAAB. Matukio haya sio tu yamegharimu maisha ya watu wasio na hatia, bali pia yamezua hofu na wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Kenya. Watu wa Kenya sasa wanakabiliana na ukweli mbaya kwamba tishio la ALSHABAAB liko mbali sana na kumalizika licha ya juhudi za hapo awali za kuzuia shughuli zao. Katika kukabiliana na mashambulizi haya, ni muhimu kwa serikali ya Kenya kutathmini upya mikakati yake ya usalama, kuimarisha mitandao ya kijasusi na kuimarisha ushirikiano na nchi jirani ili kupambana na kuzuka upya kwa ALSHABAAB ipasavyo. Usalama na ustawi wa raia wa Kenya lazima usalie kipaumbele cha kwanza huku taifa likikabiliwa na wimbi hili jipya la ugaidi. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni heading ya gazeti la Nation siku ya leo, ambapo liliweza kunukuu na kuandika kwenye ukurasa wa mbele Return of Terror, chini ikiandika more than 20 people including security officers have been killed this month alone as suspected ALSHABAAB terrorists launched deadly attacks in frontier counties of Garissa, Wajir, Mandera and Lamu, raising concerns over the country's security preparedness amid plans to reopen the border with Somalia. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi?